Asubuhi ya leo ni asubuhi ambayo tuko na huzuni sana, kwa sababu tumeona maneno ambayo ilifanyika jana haikuwa maandamano, kwa sababu kama ingekuwa ni maandamano hatungepata mambo kama hii yenye imefanyika hapa Polytechnic na sehemu zingine za hapa Molo. Ningependa nichukue nafasi hii niseme watu wa Molo wanakuanga ni watu watulivu sana, na hata Gen Z wa Molo ni watu ambao wanakuwa na akili mingi, lakini jana kuna mambo ambayo ilifanyika, tukaona kulikuwa na destruction kubwa sana ambayo ilifanyika hapa Polytechnic. Waliweza kufanya destruction kubwa hapa town, waliweza kufanya destruction kubwa katika zile project zote ambazo zinafanywa na county government ya Nakuru. Kwa hivyo ningependa kuuliza watu ya Molo na niweze kuomba Gen Zs na wale wengine ambao walikuwa wanakuja kwa maandamano na wale ambao pia wanaweza kuwa wanapanga kwenda kwa maandamano, niwaambie kufanya maandamano si kumaliza mali yenu. Wakati mnafanya maandamano mnamaliza mali ya town yenu, ni town yenu itakuwa inaenda chini.
Jana tukiwa tunaendelea na masomo zetu, tulifahamiwa na mavijana ambao walikuwa wanafanya demonstration town, wakapora mali mingi sana hapa shule, vioo za madarasa, waliweza pia kuingia kwa madarasa zetu za kufunza, kama kwa mfano ile ya hairdressing, mambo na kupika chakula, mambo na electrical, na hata the central store yetu ambayo iko na vitu za kufunzia wanafunzi iliporwa. Pia waliweza kuingia administration block yetu, kuingia staff room na maofisi zetu zote kwa administration block. Walipora viti, dispensers na mashine, walivunja milango zote hapa na ikaleta uharibifu wa mali mingi sana. So tunaomba sana, tunaomba watu wa Molo na kwamba tuimize amani wakati tunafanya demonstration, tuimize amani.
Mida ya saa 4, saa 6, tukaanza kusikia mawe zimeanza kurushwa ndani ya shule. Mi nafanya electrical, so pale hivyo kwa electrical tuliibiwa masimu sisi wanafunzi, tukaibiwa bidhaa zetu za phone repair, tukaibiwa ma switches, tukaibiwa sockets. In fact tulikuwa kwa project lakini ilikatizwa yote. Kuna wenye wali get injured, kuna wenye waliumia hadi huku kwa catering walipigwa mamawe. Tunahuzunika sana juu maandamano haifai kuwa hivyo. Maandamano inafaa ikuwe kama ni peaceful demonstration, ni peaceful, lakini hao walileta vita penye haikuwa inafaa.